Ikulu ya taifa la Urusi imesema kwamba inafanya mapitio juu ya mafundisho yake ya nyuklia kwa sababu Marekani na washirika wake wa Magharibi wamekuwa wakileta vitisho kwa taifa la Urusi kwa kuongeza vita nchini Ukraine na kupanda juu ya maslahi halali ya usalama wa taifa la Urusi. Urusi ambayo ni taifa lenye nguvu kubwa zaidi duniani ya nyuklia limesema linafanya mabadiliko katika mafundisho yake ya nyuklia ambayo yanaweka mazingira ambayo Moscow itatumia silaha hizo kutokana na nchi za Magharibi kuongeza msaada kwa Ukraine ambayo Urusi iliivamia mwaka 2022. Mafundisho ya nyuklia yaliyopo yaliwekwa katika amri ya Rais Vladimir Putin mnamo mwaka 2020. Inasema Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia ikiwa kuna shambulio la nyuklia na adui au shambulio la kawaida ambalo linatishia kuwepo kwa taifa hilo. Baadhi ya wachambuzi wa kijeshi katika taifa la Urusi inaelezwa kuwa wamemtaka Rais Vladimir Putin kupunguza kizingiti cha matumizi ya nyuklia ili kuwainua maadui wa Urusi katika nchi za Magharibi. Putin alisema mwezi Juni kwamba mafundisho ya nyuklia ni chombo hai ambacho kinaweza kubadilika kulingana na matukio ya ulimwengu. Maoni ya Ryabkov siku ya Jumapili yalikuwa taarifa ya wazi zaidi, lakini kwamba mabadiliko yangefanywa. Kazi iko katika hatua ya juu na kuna nia ya wazi ya kufanya marekebisho, shirika la habari la TASS lilimnukuu Ryabkov akisema. Alisema uamuzi huo unahusiana na mwenendo wa kuongezeka kwa wapinzani wetu wa Magharibi kuhusiana na mgogoro wa Ukraine. Moscow inazishutumu nchi za Magharibi kwa kuitumia Ukraine kama wakala wa kupigana vita dhidi yake kwa lengo la kusababisha kushindwa kimkakati kwa Urusi na kuivunja. Marekani na washirika wake wanakanusha hilo wakisema wanaisaidia Ukraine kujilinda dhidi ya vita vya uchokozi vya kikoloni vinavyofanywa na taifa la Urusi. Putin alisema siku ya kwanza ya uvamizi kamili wa Urusi kwa Ukraine mnamo Februari 2022 kwamba mtu yeyote aliyejaribu kuzuia au kutishia atateseka, matokeo ambayo haujawahi kukabiliana nayo katika historia yako. Tangu wakati huo ametoa mfululizo wa taarifa zaidi ambazo nchi za Magharibi zinachukuliwa kama vitisho vya nyuklia na kutangaza kupelekwa kwa silaha za nyuklia za Urusi nchini Belarusi. Hiyo haijazuia Marekani na washirika wake kuongeza msaada wa kijeshi kwa Ukraini kwa njia ambazo hazikufikiriwa wakati vita vilipoanza, ikiwa ni pamoja na kusambaza vifaru, makombora ya masafa marefu na ndege za kivita za F-16. Ukraine ilishtua Moscow mwezi uliopita kwa kutoboa mpaka wake wa magharibi katika uvamizi wa maelfu ya wanajeshi ambao Urusi bado inapambana kuondoa. Rais Volodymyr Zelensky amesema operesheni hiyo ilifanya kejeli kwa mstari wa mbele wa jeshi la Putin. Pia anashawishi kwa nguvu kwa Marekani kuruhusu kutumia silaha za hali ya juu za magharibi kushambulia malengo ndani ya taifa la Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema katika mahojiano yaliyochapishwa Jumapili kwamba nchi za magharibi zinakwenda mbali sana na kwamba Urusi itafanya kila kitu kulinda maslahi yake. Ryabkov hakusema ni lini mafundisho ya nyuklia yaliyosahihishwa yatakuwa tayari. Wakati wa kukamilisha kazi hii ni swali gumu sana, ikizingatiwa kwamba tunazungumza juu ya mambo muhimu zaidi kuhakikisha usalama wa taifa letu, alisema. Urusi ina silaha nyingi za nyuklia kuliko nchi nyingine yoyote. Putin alisema mwezi Machi kwamba Moscow ilikuwa tayari kwa ajili ya vita vya nyuklia kwa mtazamo wa kijeshi na kiufundi. Hata hivyo, alisema kuwa hakuona haraka kuelekea kwenye mpango wa kutumia silaha za nyuklia.